Naomba nifundishe kuhusiana na viwango vya kutabiri au viwango vya kinabii, viwango vya kuisikia sauti ya Mungu, tunaweza tukasema hivyo. Okay? Hili ni jambo la msingi sana sana sana. Na cha kwanza lazima ujiulize swali, labda ni nani ambaye anaweza kutabiri? Je, kutabiri ni mtu yoyote? Je, mtu yoyote tu anaweza kutabiri au kuna watu? Mwanzo nilikwambia kwamba kwa sababu natabiri haina maana wewe ni nabii. So tuna watu ambao wanatabiri lakini ni walimu, ni wachungaji, ni wainjilisti, okay? So Mkristo yoyote ambaye amejazwa Roho Mtakatifu anaweza kutabiri. Umenielewa? Mkristo yoyote aliyejazwa Roho Mtakatifu anaweza kutabiri. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 14:1 inasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. So maana yake unaweza ukatamani kuhutubu ni kuprofesai, ni kutabiri. So maana yake unaweza ukaomba karama ya unabii, karama ya unabii ambayo inakuwezesha pia kufanyaje? Kutabiri. Umenielewa mpaka hapo eh? Yes. So unaweza ukatabiri Kristo yoyote kwa sababu karama yoyote ile unaweza ukaiomba na Mungu akakupa. Okay? Na nilikwambia kwa sababu na karama ya unabii haina maana wewe ni nabii, japo ni moja ya karama ya muhimu ambayo unapaswa kuwa nayo kama nabii. Sijui kama nimeeleweka hapo. Sijui kama nimeeleweka hapo. Sasa lazima ujue hivi, mtu ambaye anatabiri au anatoa unabii au ambaye anaprofesai haina maana kuwa yeye ni nabii. Nabii ni yule ambaye kawekwa kwenye huduma ya unabii. Sasa kuna viwango kama ambavyo nimekuambia vya kutoa unabii, viwango vitatu au vya utendaji wa mambo ya kinabii au 3 levels of prophetic operations. Kiwango cha kwanza inaitwa gift of prophecy, karama ya unabii. Sawa eh? Na hii ni zawadi ambayo unapewa na Roho Mtakatifu. Ukisoma vizuri Biblia yako, naomba nikusaidie kusoma kwenye Wakorinto wa kwanza 12:10 inasema, na mwingine matendo ya miujiza na mwingine unabii. Okay? So hapa tunazungumzia karama au zawadi ambayo Roho Mtakatifu anaitoa kwa watu. Lakini pia unaweza ukasoma Warumi 12:6. Okay? Sasa hii karama lengo lake ni nini? Hii karama lengo lake ukisoma Wakorinto wa kwanza 14:3 inasema, bali yeye ahutubuye, yani anayetabiri au anayeprofesai, asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. So moja ya vitu vitatu au kazi tatu ambazo zipo kwenye kutoa unabii ni kuwajenga watu, ni kuwafariji na kuwatia moyo. Yes. Kwa mfano umefika hatua kabisa umekata tamaa, alafu mtumishi anakuja na kuambia, naona una kitu kikubwa ndani yako. Mungu ananionyesha kama utashinda mtihani huu unaopitia, kuna biashara kubwa sana inakuja au kuna huduma kubwa sana utakuja kuifungua. Hallelujah. So kuwa na karama ya unabii haina maana wewe ni nabii. Haina maana ni wito wa kuwa nabii, okay? Yes, hii karama yenyewe inakuwa inakufunulia kile ambacho Mungu anataka useme na watu. Okay? Na muda mwingine hii karama inakujaga na maneno ya nguvu. Ukiambiwa ambacho kimetoka kwa Mungu, unahisi nguvu. Kwa mfano unaweza tu kama umenitafuta una shida ya uvimbe, alafu wakati unasema Roho wa Mungu akaachilia neno nikasema uvimbe huo hautakaa ndani ya tumbo hilo ndani ya masaa 48. Alafu nilipoandika hiyo message tu ukahisi nguvu imeingia ndani yako. Maana yake hiyo ni karama ya unabii. Haleluya. Kuna wakati in short ukiwa ni nabii kuna vitu unavitengeneza ambavyo havikuwepo. Yaani matamshi yako yanaumba vitu kwa nguvu sana, hasa ukiwa na karama hii ya unabii. So kiwango cha kwanza ni kuwa na karama ya unabii. Kiwango cha pili ni roho ya unabii. Sasa hii roho ya unabii huwa inakuja na kuondoka. Karama inakuwa ya kwako, wala Mungu hawezi kuichukua. Lakini hii ya pili, Roho ya unabii inakuja inaondoka. Hii muda mwingine wakati wa ujazo wa Roho Mtakatifu anaweza roho wa unabii akashuka, au tu mpo mnasali uwepo kashuka, mtu anaanza kutabiri. Sawa eh? Yes. Kwa mfano, na hii watu wengi wanayo lakini hawajui jamani. Ndio maana lazima ufundishwe. Kuna mama mmoja kuna siku akawa alifunuliwa kitu kuhusu mimi. Kwa hiyo akawa ananisimulia kile kitu, namsikiliza, namsikiliza. By the way, ni kama wiki iliyopita niliona kitu kama hicho hicho kwenye ulimwengu wa roho. You see? Sasa nikakisema hapa. So hii ikija unaanza kutabiri. Unaanza tu sometime unaanza tu kusema hiki na hiki na hiki na hiki, nimeona hiki na hiki na hiki, utakuja kufanya hiki na hiki, utakuja hiki na hiki, nikaona watu wamefanya hiki. Sometimes hii roho wa unabii anatokeaga hasa tukiwa kwenye kuabudu. Okay. Huyu roho wa unabii akija utaanza kutabiri, kwa sababu nimekwambia ni viwango vya kutabiri au vya kutoa unabii. Kiwango cha kwanza cha kutoa unabii nimekwambia ni nini? Ni kupitia karama. Hiki cha pili ni kupitia roho ya unabii ambayo inakuja kwa mtu afu inaondoka. Kwa mfano, ngoja tukusomee Sauli. Sauli hakuwa nabii. Hilo kila mtu tunaelewana, si ndio? Sauli hakuwa nabii. Ukisoma Samueli wa kwanza 10:10 hadi 11. Basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye, kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Huyu ndo alishukiwa na yule roho wa unabii, akaanza kutabiri. Huyu ni Sauli. Hakuwa na wito wa kwamba ni nabii, lakini alitabiri. Okay? Lakini mtu mwingine ambaye tunaona kwenye Biblia ni wale wazee wa Israeli, si ndio? Kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuweza kukaa na watu alafu kawashauri kama una hii karama ya unabii, lakini pia neno la hekima na karama zingine ambazo zinatusaidia. Kwa hiyo kilichotakiwa ni nini? Hawa wazee 70 walitakiwa kupewa sehemu ya roho ya Musa ambaye ni nabii, ili waweze kusema prophetically, watamke maneno kinabii. Haleluya. Maneno yao yasiwe maneno ya hewani tu. Kila neno wanalotamka lile limetoka kwenye ulimwengu wa roho. Namba 3 tutaona kwa Mary, Elizabeti na Zakaria. Zakaria ni wazi kabisa alianza kutabiri kwenye Luka 1:67 hadi 79. Unaweza ukaangalia Eliza anatamka maneno ya kinabii kwenye Luka 1:41 hadi 45. Unaweza ukasoma. Lakini pia unaweza ukaona watu wengine, kwa mfano Agabo. Yeye of course alikuwa nabii, lakini hata nabii kuna wakati ile roho ya unabii inashuka ghafla tu. Hapo hapo anajisikia kutoa unabii. Alitoa unabii kwa Paulo. Okay, so hiki ni kiwango cha pili cha kutoa unabii. Cha kwanza ni karama ya unabii, cha pili ni roho ya unabii, cha tatu ni huduma ya unabii. Cha tatu ni huduma ya unabii. Hii ndo zile huduma tano. Waefeso 4:11, Yeremia 1:5. So hii ni moja ya huduma, na hii ndio inamfanya mtu awe nabii. Hii ukiwa na hii huduma ndio unafanya kuwa nani? Nabii. Hii huduma ina nimekwambia ina karama zake nyingi. Sawa? Moja ya karama ni karama ya unabii, neno la hekima, neno la maarifa, kupambanua roho. Kina Elia, kina Agabo, kina Yeremia, wale walikuwa wanatembea kwenye huduma ya nini? Ya unabii. So nimekufundisha hapa, naamini umenielewa vyema sana sana. Kwa hiyo viwango vya kutoa unabii viko vitatu na nimekuonyesha kimaandiko. Cha kwanza ni kupitia karama ya unabii, cha pili ni kupitia roho ya unabii. Nikwambia hii ni pale roho anashuka alafu anaondoka. Ghafla mtu anashukiwa, mnaanza kusikia anasema Bwana asema hiki na hiki na hiki na hiki. Kama ni machukizo anaanza kusema mmezidi kutenda dhambi. Okay? Sometimes anajitabiria mwenyewe. Mimi nilivyojazwa Roho Mtakatifu mara ya kwanza nilitabiri. By the way, neno la maarifa ikawa activated pale pale. Nikaanza kuona numbers etc. Nitaenda kuwafundisha namna gani nilipata pia wakati mgumu sana mwanzoni.
Nabii always huwa anateseka sana kwenye maono yake, huwa haoni direct. Mara nyingi utaletewa mafumbo mafumbo tu, mara namba, mara rangi, mara herufi. Okay, yote hayo tutaenda kuyasema. Ninaamini kabisa utaenda kujifunza karama ya unabii, roho ya unabii, huduma ya unabii ambayo ndio inamfanya mtu awe nani? Awe nabii. Endelea kujifunza hapa. Mungu akubariki sana.